Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa Makumbusho Stendi kwa ajili ya kuzungumza na shabiki pamoja na mwanachama wa klabu ya Yanga. Si mwingine huyu ni Kapteni Kizinga. Nitakuwa naye hapa kuzungumza mawili matatu. Tunafahamu kwamba wameshachukua ubingwa tayari, sasa hivi wanapewa hongera mpaka wamezichoka. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji, na mimi wala sitoacha kukupa hongera. Hongera kaka.
Imekuwa kama ya 100 hiyo. Asante. Mimi naipokea kwa mikono miwili. Tuongele wote wana Yanga. Ni jambo la kushukuru Mungu kwa kweli. Tumepata ubingwa kwa tabu sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kuwashukuru viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans chini ya Engineer Hersi, wamepambana kwa kiasi kikubwa sana sana, bila kusahau wachezaji wetu wanajeshi hawa wamepambana kwa kiasi kikubwa sana. Hakika ni ubingwa ambao utaingia kwenye historia ya maisha yetu. Kuna wakati hakuna wakati uliokuwa mgumu kwetu sisi kama wakati tunapoteza mchezo dhidi ya Tabora. Ulikuwa ni wakati mgumu sana, hasa kwangu mimi kama nahodha wa mashabiki, pia mwenyekiti wa tawi la Yanga Makumbusho. Nilitaka kumpoteza mmoja kati ya wanachama wangu ambaye kidogo umri umekwenda, alikuwa na pressure baada ya goli la tatu la Tabora United, alikuwa na hali mbaya sana. Mimi goli la Mzize sikuangalia, ilikuwa 3-1 la Mzize sikuangalia na kuja kuchomolewa. Bahati mbaya sikwenda uwanjani, nilikuwepo nyumbani hapa naangalia kwenye kibanda umiza, na kuja kuchomolewa, naambiwa kwamba kuna mwanachama wako huko yuko hoi, na kwenda moja kwa moja kufika pale, mtu yuko hoi, tunafanya utaratibu wa kumpeleka hospitali. Lakini nilifurahi sana kuona ni miongoni mwa watu walioshangilia sana mara baada ya kumfunga Simba na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni faraja sana, tumepitia mengi ya tabu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kula supu ya ngamia.
Mafanikio yote ambayo wameyapata Young Africans msimu huu, makombe matano msimu huu, lakini pia kumfunga mtani wenu mara tano mfululizo, ni kama imeleta mtafaruku pamoja na kizungumkuti kwa mtani wenu. Nyinyi kama Simba, nyinyi kama Yanga, mnaonaje hiki ambacho kinaendelea huku kwa watani wenu, kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa ni moto kweli kweli?
Ya, ni kweli moja kati ya furaha ambayo anatakiwa mtani kuwa nayo ni kuona mwenzake anahangaika, anateseka. Kwa hiyo kwetu sisi tunafurahi kuona Simba anavyoendelea kuhangaika hivi hivi. Na nitumie fursa hii kuambia wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, huu ndo wakati wa sisi sasa kuendelea kuongeza kuimarika. Kuimarika kwa sababu gani? Kwa sababu leo hii raha tunazozipata sisi Simba hana. Takriban misimu minne sasa wanahangaika. Tena kilichokuja kuwauma zaidi ni kuona wanapoteza ubingwa mbele ya Dar es Salaam Young Africans, mtani wao. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni faraja kubwa sana. Tunafurahi kuona wanavyoendelea kuhangaika hivi hivi, na waendelee kusimamia msimamo wao hivi hivi bila kufanya mabadiliko, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo viko ndani yao na uongo mwingi. Kwa sababu ujue, ukiangalia upande wa Dar es Salaam Young Africans, viongozi wetu wanafanya kazi kwa umoja, wanashirikiana. Yaani ule umoja, nguvu moja ipo kwetu sisi, sio kwao. Lakini kwao nguvu moja hakuna. Ukitaka kulijua hilo, angalia wanalalamika kwamba tajiri ametoa pesa.
Subiri kwanza nikukatishe kidogo. Umesema kwamba nguvu moja ambayo ipo kwao haipo sasa hivi, ipo kwenu kivipi?
Kwetu sisi nguvu moja inaonekana, viongozi wanafanya kazi kwa uweredi, kwa pamoja. Yaani hakuna, yani kila mtu anafanya kwenye majukumu yake vizuri tu na usikii lawama zozote, kwa sababu kwanza wanamheshimu Rais Engineer Hersi, GSM, Arafat na wengine wote, kila mmoja anatekeleza majukumu yake. Lakini angalia upande wa pili, wao nguvu moja hawana, kwa sababu wamekaa kulumbana sana. Unamnyoshia vidole Mangungu. Mangungu amefanya nini? Mangungu ndo anaitoa hela. Na uwezo wa kumnyoshia vidole tajiri hawana. Umeshawahi kumsikia shabiki yote na mwanachama wa Simba anamnyoshia kidole nani Mo? Huwezi kusikia, kwa sababu Mo ndo ana hela, Mangungu hana hela. Lakini mimi naamini kama Mangungu angekuwa na pesa nyingi, wala asingemnyoshia vidole na Simba ingekwenda hivi. Ukitaka kujua kwamba kuna ujanja mwingi mule wa wapigaji wengi, angalia walipata udhamini wa Jayrutty, si ndio? Huyu Jayrutty kama mmempata na ametoa bilioni 38 sijui, huyu sangelipa hata hii mishahara au hizi bonus za wachezaji, lakini hawajafanya hivyo. Ndio ujue kwamba ni upigaji. Huyu hakuna Jayrutty, hakuna nini, uongo tu. Angekuwepo Jayrutty, kama unajua tajiri akiwa wa moto atafanya vitu hata ambavyo hakuambiwa afanye. Jayrutty wa moto, wachezaji wanaondoka, wakina Ngoma analalamika. Wewe umemsikia Ngoma analalamika, hajapewa mshahara sijui miezi mingapi, hajapewa sijui posho yake. Wachezaji tangu wametoka Zanzibar finali, wamerudi huku naona wanacheza chini ya kiwango. Umenielewa? Kwa sababu hawajapata chochote. Unakuja kutuambia Jayrutty sijui bilioni 30 na ngapi, tutaletewa gari kama ya Madrid sijui ya nane. Haya, Kabla ya kufika kwenye magari kote huko na viwanja, lipeni posho za wachezaji. Hey.
Umefurahi sana.
Sana nimefurahi kwa sababu wana uongo mwingi. Na hapa ndo tunapoendelea kufurahi wana Yanga. Waendelee kuwa na uongo mwingi. Na niwaambie wana Yanga, tafadhalini. Hizi raha tunazozipata zimesababishwa na umoja wetu na hicho kidogo tunachotoa. Unapolipia ada yako ya wanachama, unapokata kadi yako, hii ndio inakwenda kutupa sisi jeuri. Kumbuka wao hawana kitu ambacho kinaweza kikawasaidia, kwa sababu toka 2018 wamezuia ongezeko la wanachama na mashabiki kupata kadi. Hawana. Hicho ndo tunachowapiga sisi. Tuendelee kukata kadi zetu kwa wingi ili tuendelee kuwapiga kwa wingi. Na hicho ndo kinachofanya sisi tuendelee kunyanyua makwapa. Bwana, makwapa mpaka anauma bwana rafiki yangu. Nimenyanyua sana juzi, Bakari Nondo ananipa, nikanyanyua la kwanza, la pili, mkono huu unauma huu. Hii nimelinyanyua lile nikalitoa mpaka na jukwani napeleka ndani. Mkono unauma kwapa hii.
Kumbe na wewe liligusa.
Niligusa, nimenyanyua sana makwapa yale.
Kuna shabiki wa mpinzani wa shabiki wa klabu ya Simba naye alihusika katika kulishika hilo kombe. Nimeona mashabiki wengi wa Simba wamemlaumu sana na wengine wakienda mbali zaidi wakisema kwamba watamshtaki kwa nini ashike kombe la Yanga.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe pia nimewasikia. Lakini wanasema Waswahili kupanga ni kuchagua. Sawa? Kama unaona huku raha upati, kwa nini usiende kuzitafuta raha kwa sababu ya maisha yako? Nchi yetu ni nchi ya amani sana na ni nchi ya uhuru. Yule amenunua jezi, yule ni shabiki wa Simba. Mimi namfahamu vizuri sana, Mchome ni shabiki wa Simba. Lakini amechagua huku ambako kuna raha. Hebu fanyeni hizi kero anazokuleteni nyinyi. Mimi nampongeza sana Mchome. Moja kati ya mashabiki ambao wanajitahidi kuwapush viongozi wake ni pamoja na yeye. Mchome anapopita pale na viongozi wa Yanga hawana baya. Niwapongeze sana Engineer Hersi Ally Kamwe, msemaji wetu. Wamempa fursa kwa sababu alichagua kuja upande huu kupata raha. Wamempa nafasi ya yeye kuja kupata raha. Panda kwenye gari, lishike kombe, linyanyue maeneo ya kwenu hapa. Waonyeshe kwamba mimi nimekimbia nyumbani baada ya kuona balaa limezidi. Nimekuja kwa jirani nasikia raha, nanyanyua kombe. Kwa hiyo kila anachokifanya Mchome kinakwenda kutia karaha katika mioyo ya viongozi wa Simba, ili waone shida wanazopitia watu wao ni zipi. Wakilifanya jambo lao vizuri, wakafanya usajili mzuri, wakatia pesa. Unajua mpira ni pesa. Usione GSM anatia hela, anaahidi kwamba mchezo huu Simba akifungwa nitatoa milioni kadhaa. Anapotoa ahadi hiyo na kweli anaenda kutekeleza. Unakumbuka alitoa ahadi kama endapo Simba atafungwa nitatoa kiasi kadhaa. Ulivyoona baada ya mechi kumalizika Benjamin Mkapa, wachezaji uliwaona wametoka pale, wamelibeba kombe, wameenda kwa GSM, wamempelekea bosi. Wewe unategemea pale bosi hawezi kuwapa hela yao? Anawapa vizuri sana. Lakini ndugu zetu wamekosa ile hamasa kwanza, alafu pia hawana ule umoja. Na hicho ndo kitu kinachotufanya sisi tuendelee kufurahi. Kwa hiyo Mchome aendelee kupushi viongozi wake ili waendelee kuitafuta furaha ya wanasimba. Hana baya, wewe unayewaza kwenda kumshtaki ni kazi bure tu. Unaenda kumshtaki kwenye ngo ipi? Kwamba amefanya nini?
Anadhalilisha jezi ya Simba.
Kwani kunyanyua ubingwa wa Yanga ni kuidhalilisha jezi ya Simba? Sio kweli, ni uelewa tu mdogo.
Kizinga, ingekuwa wewe ungeweza, kwa mfano Simba ndo angekuwa yeye anachukua makombe, ungeweza wewe na jezi yako ya Yanga kwenda kushika kombe ambalo Simba tayari wameshalichukua?
Ndiyo ningeweza, kwa sababu hii jezi nilitangaziwa kuuziwa na klabu. Kwa mapenzi yangu nikaenda kuinunua. Kwa hiyo jezi ni ya nani? Ni ya kwangu, sizuiliwi kuivaa wakati wote. Hakuna sehemu ambapo klabu imetoa masharti ukaivae wakati huu, ukaivae wakati huu. Hapana. Ndio maana unaweza ukaona wapo mashabiki wa Yanga ambao wanaitetea Simba, wanazungumza mazuri ya Simba, mabaya ya Yanga, yani vyote vyote tu wapo hao. Kwa mfano ukimwangalia mtu kama Dosa, yule ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Mimi nilikuwa namuona kama ni mtu fulani hivi shabiki wa Simba. Na nilikuwa na shabiki wa Yanga huyu, hapana mimi nakataa. Lakini siku ya tarehe 25 Benjamin Mkapa tumekaa wote mimi na Dosa. Wakati Clement Mzize anakwenda peke yake, kama unakumbuka tukio hilo, peke yake anaenda kukutana na Kamara akapiga nje. Dosa alinyanyuka kwa mzuka wa hatari, angepiga hivi yule. Nikamwangalia nikasema mnafiki mkubwa wewe, kumbe wewe Yanga kweli wewe. Nikajua kumbe mwananchi wenzetu anajishauaga tu kwa. Kwa hiyo kwangu mimi niseme kitu kimoja, wasiwaze kumchukulia hatua za kisheria, na sio wao tu. Wapo mashabiki wengi hapa, tunataka tuliweke wazi. Wapo mashabiki wengi wa Simba wanapoona tunazungumza hivi, wengine wanatengeneza jirasi na kutamani kukutana na wewe, kufanya kitu, kufanya hivi. Hapana.
Napozungumza na maneno ya kuwakera nyinyi yanawafikia viongozi wenu. Lengo ni kuijenga timu yako. Imagine kwamba Simba angekuwa ametengeneza timu iliyokuwa imara, unategemea sisi tungesema nini? Tusingesema kitu. Kwa hiyo tunawajenga, tunafanya kazi kubwa sana, viongozi wenu waandae timu. Mimi natamani kuona Simba ya msimu huu iliyokuwa bora iwe bora zaidi kuliko hivi, angalau hata ikitoa sare na Yanga sawa, kwa sababu kwangu mimi Simba hii ni bora zaidi. Simba hii ya Mangungu kwangu mimi ni bora zaidi, kwa sababu Mangungu anaipeleka Simba fainali. Mangungu anaitoa nafasi ya tatu Simba, anaileta nafasi ya pili tena kwenye ubingwa, inaamuliwa mechi ya mwisho sana. Kwa huyu ni mtu wa maana sana. Kwa wale ambao wanapaza sauti sana kumpinga Mangungu, wanatakiwa wainvest sana kwenye vitu vya msingi, sio kusema uongozi. Umeelewa? Na wasipokuwa makini tunapeleka jagi lingine. Na nimetumia
Hapo hapo kwenye jagi hapo, wakati msimu unaanza, alisikika Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, akasema kwamba kinachowakera zaidi sio ubingwa wenu mnaochukua, kinachowakera ni nyinyi, kitendo cha nyinyi kupita pale Msimbazi kushangilia kwenye ardhi ya kwao, ndio maana wakafanya usajili wa bilioni 2.
Naam. Ndio.
Msimu huu pia mmechukua kombe na mkapita pale pale mkiwarushia majagi.
Hilo sasa ni swala ambalo wana Simba mashabiki wanatakiwa waone kwamba uongo mwingi unaanzia hata kwa msemaji. Msemaji wao ni muongo. Kwa sababu unapoambia kikosi cha bilioni 2, kuna kikosi cha bilioni 2 pale. Nataka nikupe siri moja ambao wengi walikuwa hawaijui. Ile timu viongozi wao wengi ni mabahili wa kutoa pesa. Hakuna mchezaji mwenye thamani kubwa sana ambao wao wametia hela. Kuna wachezaji wengi walikuwa wanahitajika kwenda kwao lakini walishindwa kutia pesa, ikiwemo ni Pacome. Pacome moja kati ya watu ambao waliwashawishi ilikuwa ni Gharibu Mzinga. Mzinga aliwaambia, kwa sababu unajua hao kina Mzinga wanawafahamu wachezaji wengi wa nje. Kabla ya Pacome kutajwa kuja Yanga au kufanya chochote, aliwaambia kwamba kuna mali ipo ASEC Mimosas, kuna Pacome, kuna Kramo, kuna Atola Kwasi yao. Zile mali zitawasaidia. Lakini walipiga hesabu huku na Shomari Kapombe, Kwasi wa nini? Una Clatous Chota Chama, Pacome wa nini, wa kawaida sana. Huyu hapa Kramo anatufaa, tuchukue huyu hapa, akamchukua yule. Lakini leo hii wana Simba wengi wanatamani kuwa na Pacome. Kuna mchezaji anaitwa Yahya Mbegu alishawahi kumtaka, akamwambia milioni 5 tu, na changamoto za kifamilia, milioni 5 tu, wakashindwa kutoa. Wapo wachezaji wengi, kuna wachezaji wengi, kuna yule nani yule ambaye yuko Singida beki yule, wameshindwa kutia hela. Kwa mchezaji yoyote unayemuona ni mzuri, amini huna viongozi wa kutia hela. Lakini nenda kamwangalie GSM. Engineer akipeleka budget pale, namtaka mchezaji fulani, basi anatia hela. Na kupitia Kishamba, naomba tufikishe ujumbe huu kwa Mheshimiwa Rais wa Dar es Salaam Young Africans. Tuna Pacome Zouzoua, tunaomba utuletee Kamugisha.
Al Hilal Omdurman.
Nenda kavunje benki. Wanayanga, kateni kadi kwa wingi, tunamtaka Kamugisha. Yaani twende tukamkomeshe na sisi engineer. Tumwambie na sisi kupitia kadi zetu tunamtaka Kamugisha huyo hapo. Nakwambia atakuwa balaa. Yaani tutakimbiwa kwa msimu unaokuja, tutakimbiwa ngao ya jamii, tutakimbiwa NBC, NBC tena raundi ya kwanza na ya pili. Kama Kamugisha kidondoka hapa Dar es Salaam Young Africans, unawinga Pacome, unawinga Kamugisha na ikimbia kama kambale ndani ya maji.
Wakati nyinyi mnamchukua Kamugisha kule, wenzenu wana Faisal Salum Feitoto.
Nani ana Fei?
Simba
Hawawezi kumchukua Fei wale. Hawawezi kumchukua Fei. Nchi yetu tunajuana sisi. Maaba tulionayo tunajuana. Taarifa za Fei mimi ninazijua na ninakwambia kabisa. Fei Toto asipokuja kucheza Yanga msimu huu, ofisi yangu naijua ina laptop kubwa ile. Ile laptop nenda kachukua ichome moto. Ile nimepewa na Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa Yanga. Kaichukue ile laptop itie moto.
ahadi hiyo captain
Na ile ndio ina siri zote za mauaji ya Simba. Kachukue choma moto. Fei asipokuja Yanga msimu huu hapa. Fei anajua kabisa wana Yanga tunampenda. Na yeye unamsikia kabisa anatamani kucheza na Mudathiri haya basi. Wewe uogopi kodi hiyo? Kile kifaa chetu.
Faisal.
Fei Toto. Zanzibar Finance.
Mo kashamalizana naye lakini.
Hawezi kumalizana naye yule baili bwana. Hawezi. Mimi nisikilize mimi. Wewe unafikiri yani Fei wale huwa wanaishia kumtamani mchezaji lakini kutoa hela hawatoi. Kutoa pesa hawatoi. Wapo wachezaji wengi sana na ndio maana nasema Singida ni bora sana kuliko Simba hata kwenye engo ya scout. Angalia wachezaji ambao Singida amezama anaenda kuwachukua. Unamuona Adebayo, Simba walimtaka muda gani? Muda mrefu sana Adebayo. Lakini walimleta? Hawajamleta.
Kwa kuna vitu vingi sana wanatakiwa wao wajifunze. Cha kwanza ni huyu tajiri ambaye mko naye atoe pesa. Mpira sasa hivi ni pesa. Hata hao washabiki zao unawaona wanapiga kelele hao, wakina Dr. Mo, wakina Mandala, kwanza ni mashabiki ambao mimi nimeshindwa kuwaelewa. Shabiki ambaye unaipenda timu yako na unauelewa, kwanza ungepiga mayowe sana kuhusu nyinyi kufunguliwa kutolewa lock up. Mashabiki wa Simba wengi wako lock up, wako jela.
Jela kivipi?
Hawana jela kwa sababu hawana msaada na timu yao. Sisi hapa tuna kadi zetu za wanachama tunaichangia timu. Wao wana nini? Anaisha kupiga kelele tu. Ndio maana hata Mnandi juzi kawaambia yule GB64 anaongea tu, mchungaji si Mandala, wote hao wanaongea. Hawaruhusiwi hata kuingia kwenye mkutano mkuu. Unaingiaje na huna kadi ya wanachama? Wapige kelele kwanza, wafunguliwe milango yao. Wafunguliwe mlango wa jela, watoke waanze kulipia timu yao wakate kadi. Lakini hawana. Ndio maana sisi tunavimba na tuna uwezo wa kuwapiga muda wote. Yote ni kutokana na umoja na ubora ambao tuko nao sisi.
Sawa, tushamaliza msimu tayari. Ni muda wa usajili sasa. Tetesi zimekuwa nyingi sana za usajili. Simba Sport Club, wewe kama shabiki wa Yanga, ukipewa nafasi ya kushauri viongozi wenu kutoka pale Simba, pengine kuna mchezaji gani ambaye unamuona akija Yanga huenda anaweza akasaidia chochote licha ya kucheza Simba na Simba kupoteza?
Yaani mchezaji atoke Simba kuja kwetu, kama anakuwepo mchezaji ambaye anaweza akatufaa. Kwangu mimi pale sioni mchezaji ambaye anaweza akatufaa kwetu sisi. Sioni. Ukweli ndio huo.
Umeangalia vizuri
Nimeangalia vizuri kwenye kila engo. Labda nakuuliza wewe, una Djigui Diarra screen protector, una Kamara, wewe unaondoka na nani?
na Kamara
Unaondoka na Kamara. Kwa lipi unaondoka naye? Amesaidia nini timu yake?
kaifikisha fainali kombe la shirikisho.
Tuzungumzie ndani humu, achana na huko nje. Yaani humu ndani humu. Kwa sababu hata kwenye michuano ya kimataifa Yanga ni bora kuliko Simba, kwa sababu Yanga alikocheza Simba hawezi kucheza kwa sababu hakuwa bora. Yanga amecheza klabu bingwa. Japo tumeishia hatua ya makundi, sisi tumecheza klabu bingwa, vilabu ambavyo ni bingwa barani Afrika. Wewe umecheza kama nani? Umecheza ukiwa mshindi wa tatu, ina maana vilabu vilivyofeli umekwenda shirikisho. Hata huo umechukua ubingwa, lakini umekwenda kwa watu ambao wamefeli. Wewe na Coast mlikuwa mmefeli msimu huu ulioisha. Kwa hiyo huwezi kunifananisha na mtu ambaye alifeli. Kwa mimi, kwangu mimi Diarra naondoka naye. Una Patrick Mwenda aliyemgeuza kama chapati viazi, Elie Mpanzu. Alafu huku una Kapombe. Wewe unaondoka na nani? Kwa hiyo lazima ukubali. Lazima ukubali kwamba mimi pale sina mchezaji ambaye naondoka naye. Na wengi wanalalamika, mashabiki wa Simba nakutana nao wanalalamika. Wanakuambia kwa nini viongozi walimwacha Patrick Mwenda akaondoka? Ndio hilo swali ambalo wanakuwa wanajiuliza. Kumbe mali bwana tulia.
Lakini Kizinga, kabla ya Elie Mpanzu kukutana na Yanga, nyinyi wenyewe mlikuwa mnamsifia, mnasema ni mchezaji ule ni mali sana, lakini mara baada ya kukutana na Yanga ni kama hadi nyinyi wenyewe mmemruka sasa.
Ulishawahi kukutana na mtu ambaye anakusifia, anakupamba, anakuambia nenda. Yule mwepesi tu mimi namjua, kapigwa juzi na Hasani. Wewe nenda tu, yule mimi namjua. Na wewe unajaa upepo unakwenda. Unaenda kuchezea za uso. Tulikuwa tunawapamba kwamba kibisa wala ni mali tena sana, ili waingie kwenye mtego wamlete. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Shehe, tumemtafuta mwizi kwa muda mrefu. Tumemtafuta mwizi, kila tukitaka kumfikia huyo anatukwepa. Kila tukitaka kumfikia huyo akanasa. Sasa mwisho wa siku serikali kama we baba, huku njia hakuna, pita nenda Benjamin Mkapa kamalizane na ndugu zako. Hao wamekuja. Walikuwa na haki ya kukimbia Simba, mimi nakwambia. Walikuwa wanajua wanachokwenda kukutana nacho ni kipi mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Mpaka sisi tunajiamini, tunatoa mpaka t-shirt, tunacheza kiroho safi. Tulikuwa tuna uhakika wa kumbutua Simba kwa sababu ya quality ya wachezaji tuliokuwa nao. Yes, timu inaandaliwa, wachezaji hawana njaa, wachezaji wanakula vizuri, mchezaji alalamiki. Mchezaji anamaliza kucheza mchezo wake, anapewa nafasi, nenda kapumzike. Anakwenda. Sasa wewe mchezaji anatoka uwanjani anawaza hela. Nafanyaje? Sijapewa, sijui hivi na hivi na hivi. So kweli.
Sasa hivi kuna vikao vizito kwenye klabu ya Simba ambavyo vinaendelea na wanajipanga kwa ajili ya msimu ujao, wakisema ni msimu ambao tunataka kuvunja unyonge. Kwa hiyo nyinyi kama Yanga mjipange, kwa sababu Simba ambayo inakuja msimu ujao na kutokana na vikao ambavyo vinaendelea hivi sasa, lazima muwe na wasiwasi kidogo.
Kama wanafanya vikao sawa, wavifanye, lakini hata mwanzo hakuna maandalizi ambayo waliyafanya bila kuwa na vikao. Kwa hiyo hata hicho wanachokifanya wakifanya vizuri tu kwa lengo la kuhakikisha wana Simba, mashabiki zao wanapata furaha. Na niwaambie tu wana Simba, ukiona amesajiliwa mchezaji ambaye mnafahamu kwamba CV zake ziko vizuri, Jua tu kwamba hapo unaweza ukaja kupata wakati mzuri. Lakini kwa sasa hivi hivyo vikao kama vikao vya harusi tu. Vikao gani? Kikao kile pale mtu anapiga picha kwa kutumia simu ya mkono. Anataka kameramani, alafu unasema shida imeanzia hapo. Una vikao vile pasi wewe uone zile picha sasa kupigiwa na simu zile. Waambie kameramani yuko wapi? Au naye hajapewa posho? Kakimbia na yeye hajapewa posho, anatumia simu ya Mangungu mzee wangu.
Kwa kumalizia, Captain, tunafahamu leo asubuhi imetoka taarifa kwamba kocha wenu Miloud Hamdi tayari ameshatimka Jangwani, kaenda kwenye klabu nyingine. Nyinyi kama mashabiki taarifa hiyo mmeipokeaje?
Mimi kwanza kama shabiki na nahodha wa mashabiki nimeipokea kwa sababu kwanza wakati wake ulikuwa umemalizika. Alikuwa pale kwa mkataba wa miezi 6. Baada ya miezi 6 mkataba umemalizika, tunamshukuru amefanya vizuri, lakini pia ameenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Mimi mara nyingi huwa naamini kuingia bato na timu za kutoka kaskazini huko kwa Waarabu mara nyingi huwa hatuwezi, sababu wale wanatia pesa nyingi sana. Kumbuka Dar es Salaam Young Africans ni sehemu ya daraja la mafanikio ya watu wengi, aidha awe mchezaji au mwalimu. Unakumbuka tulikuwa na German Machine, ndio kwanza ameanza, ametufikisha hatua nzuri, watu wakapita naye kama upepo. Unajua kocha, watu wakimpenda wanatia hela. Mkataba wa kocha muda wote unavunjika tu. Kwa hiyo wametia hela, wameondoka naye, na huyu ni kocha ambaye tulikuwa naye, tunashukuru ametusaidia. Miongoni mwa vitu ambavyo tumepitia sisi vigumu ni wakati huu, lakini tuwashukuru sana viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kama sio umoja wao, kama sio kuwa pamoja na kuamua kuweka nguvu moja daima mbele nyuma mwiko, wakaamua kusonga mbele, sisi hata hivi vikombe tusingechukua. Kwa sababu siku zote timu inapokuwa inabadilisha makocha kuna wakati inayumba, si ndio? Lakini kutokana na kuwa na timu bora, timu ya wachezaji wenye quality, alafu na viongozi bora, tumeweza kusimama. Lakini kama ingekuwa ndo kocha anakuja anasimama kocha mwenyewe, apambane mwenyewe, tusingefika huku. Lakini yote haya mafanikio ni kutokana na viongozi bora. Ndio maana unaona wametoka makocha watatu. Kubadilisha, anaondoka Gamondi, anakuja German Machine na anaondoka wakati katikati. Tungeyumba ujue. Anakuja mtu mwingine huyo hapa, Mirudi, tena naye anaondoka. Ina maana tulikuwa tunafeli moja kwa moja, tungeshika hata nafasi ya tatu. Lakini kutokana na kuwa na viongozi bora, viongozi imara, viongozi ambao wanatamani mafanikio na wachezaji ambao tuko nao imara na bora na wenye quality ya juu, sisi hao kila mwalimu alichokuwa anafundisha kinaingia vizuri na mifumo inakwenda sawa, wachezaji wanajituma, wanapambana, sisi tumekuwa mabingwa. Kwa hiyo tumpongeze sana mwalimu, tunamshukuru sana huku aliko, tunamtakia maisha yaliyokuwa mema. Niwaambie wana Yanga, viongozi tunao, tunatamba nao na wako makini, watatuandalia kocha mwingine mzuri atakayekuja kuongoza ili jahazi vizuri, na usiteteleke kuona kocha ameondoka. Aliondoka Gamondi, aliondoka German Machine, na amekuja huyu ameondoka, timu iko vile vile na inapata matokeo. Kwa kwangu mimi nimtakie safari njema, ametupa ubingwa, tena ubingwa ambao umekuwa ni mtamu mbele ya kumpiga mtani wetu safi, na ameshiriki na sisi kwenda kulitupa jagi pale pale Msimbazi. Na nimemuomba msemaji wetu Ali, tumetupa jagi moja pale, sikupenda pale, itakiwa tutupe majagi yote matano pale. Angetupa majagi yote matano, unaogopa nini? Nchi ya amani. Pale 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 klabuni pale pale Msimbazi, tupa jagi la kwanza, tupa jagi la pili, tupa jagi la tatu, tupa yani tupa. Nani anataka?
Matano.
Tupa, tuna makombe matano jukwani, unatupaje jagi moja? Kwa hiyo nimemuomba Ali, msimu ujao tukichukua ngao ya jamii mbele yake, tupa jagi pale. Hata iwe usiku wa manane kalitupe, watalikuta.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana huyo ni kapteni wa mashabiki, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans maarufu kama Kizinga. Umemsikia hapa amezungumza vitu vingi sana zaidi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.